Yani kabisa. Mimi niwaambie ni ukweli. Yaani vijana walioko sasa hivi hapa wanajuana, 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 wanajuana. Lakini shida iko hapa. Watu hawamtaki Mungu, hawataki maelekezo. Hivi wewe nikwambie, unanisikiliza? Siku ya birthday yako ni leo. Alafu mtu akakuletea zawadi siku 10 kabla ya birthday. Unasikiaje? Inaleta ladha kweli?
Haya, asanteni sana.
Haleti ladha. Haleti ladha kabisa.
Tulio nje tafadhali tuingie ndani, na tuliokaa kule nyuma kabisa tusogee mbele, tuweze kumwabudu Mungu kwa pamoja na kuahirisha shughuli yetu ya leo.
Ukipewa zawadi ya birthday, siku ya zawadi, siku ya birthday yako unasikia vizuri. Sasa ndio hata kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Kuku wa kwako.
Lakini kukumbushe tu kwamba
Kwa nini usimsubiri akaingia ndani ukamchinja?
Na hii ndio inasababisha asilimia kubwa ndoa za siku hizi kuvunjika.
kipindi hiki ambacho kitakuwa kinarushwa live kila Jumanne utakipata kupitia YouTube Rina Zone Ministry, na utakuwa unapata Marriage Real Life Talk kila Jumanne kuanzia saa 1 kamili.
Kabisa. Kwa sababu gani unajua? Watu wanajuana mapema. Hakuna excitement tena. Wakati bado mko wachumba, mmefunuana. Sijui mnanielewa. Lakini hata mkiingia ndani hakuna jipya.
Na tafadhali narudia tena, mlioko nje wote, naona kina Sara, wale watu wa media, vijana wale ambao wamevaa zile t-shirt, tafadhali tuingie ndani wote, tumwabudu Mungu kwa pamoja na kumwomba Mungu, kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuahirisha shughuli yetu.
Ndoa, tendo la ndoa linafanywa kwenye ndoa bila kupepesa macho. Tendo la ndoa linafanywa kwenye ndoa. Basi ukianza kulifanya nje ya ndoa inakuwa sio tendo la ndoa. Sasa na hiyo kama tulikuwa hatujarasmisha ndoa yetu na tunafanya mapenzi. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa unaanza kuona wasiwasi, huyu ana cheat, huyu ana cheat, huyu ana cheat, kwa sababu ya kufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Wale Praise Power team, kuna George Opera, kina Joseph, tafadhali wote tuingie ndani. Yeah, Mungu ametusaidia tume.
Sisi tukushukuru sana. Msifanye mapenzi. Mimi nafikiri kupungua kwa siku za kuishi sio tu kwa sababu vijana wanajihusisha kwenye mapenzi kabla ya muda, ni kwamba tu vijana wengi wameamua kutokumpenda Mungu. Kwa sababu Mungu habadiliki, yuko vile vile. Na mimi ngoja nikwambie, na kuna principle kwenye maisha za kuweza kutembea vizuri kabisa. Kwa mfano, watu wengi sana wanafanya mapenzi kabla ya ndoa, na ndio mchezo upo, na hata vijana wananitazama sasa hivi wote hapa sasa hivi lazima na mambo yanaendelea mbele, lakini kuna kitu kimoja ambacho wanakosea. Watu wanago Okay, wenye shida wanaleta tatizo kwenye ndoa wote. Nikisema wote namaanisha kwamba kwa sababu mwanamke ana sehemu ya kuplay pa na mwanaume ana sehemu ya kuplay. Hawa watu wote kila mtu akikaa sehemu yake vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda vizuri, ndio itakuwa vizuri. Lakini wote wakizingua, wote wanazingua. Lakini sasa nategemea tena nikazingua. Wanawake waga wanazingua. Sasa unajua wanawake wanazingua, wanazinguaje pia wanawake? Wakati mwingine wanakuwa sio real sana ndani ya moyo. Anaweza ka fake maisha. Na mwanaume akigundua kama ana fake, nenda kwa. Na wanaume pia wanazingua. Na wanaume wengine pia wengi wanakuwa wako very fake, hawako real. Sasa cha kufanya kwa vijana wote ambao wako kwenye mahusiano, kwanza wasikimbilie tu mahusiano. Mchunguze mwanaume ambaye amekuapproach kama ni msichana, na kama ni mvulana mchunguze msichana ambaye unataka muwe naye kwenye urafiki. Alafu hivyo mkishachunguzana mkijua mko vizuri, mnaweza mkatembea vizuri. Jambo la pili, Mungu awekwe katikati yenu. Mkiweka Mungu katikati yenu, Mungu anamjua huyu mvulana au anamjua mwanaume, anamjua huyu mwanamke, anaweza akasaidia katika kujua huyu ni mtu wa sawa au sio mtu wa sawa, ili waweze kutembea vizuri zaidi. Lakini kitu kingine ambacho kinaleta shida kwenye mahusiano na ndoa ni kwamba watu wengi sio wa kweli. Sawa? Unaweza kukuta kijana wa kiume ana wasichana hawa au ana wasichana hawa watano huku huku, lakini anawapa muda. Na wanawake pia vile wanafanyaga vivyo. Unakuta na mwanamke pia anamlipa kodi kama anasoma shule, anamlipia chumba, wa kumpeleka saluni, wa vocha. Sasa inakuwa sio, kwa sababu hakuna ukweli. Ili mambo yawe mazuri na watu wasizingue kwenye mahusiano, tujitahidi kuwa wa kweli. Kama umempenda mtu hata kama hela hana, basi mtembee wote, mvumilie vizuri. Na kama umempenda dada labda hana mawowo si hivyo, mtembee wote muweze kuendelea vizuri zaidi.
Yes, naitwa Elizabeth Ulomi ama Liz.
Niliona kumalize culture hizo nyingine, alafu ndo tukianza,
Leo mimi ni mwanakamati lakini ni moderator, ambapo leo tumezindua Marriage Real Life Talk chini ya Rina Zone Ministries.
si ndio? Kama kuna pia muda wa maswali na majibu.
Na kama mlivyosikia kwamba Mungu alimpa maono haya Margaret Misericordia Simushi, na sisi kama wanakamati tumeshikana naye kwa ajili ya hili jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini lengo la Marriage Real Life Talk ni kuzungumza ukweli halisi wa ndoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Umebarikiwa, amina.
Ndoa zimekuwa na changamoto nyingi, watu wamekuwa wakifake, watu wanapita changamoto nyingi, wanaachana na mambo kama hayo.
Ninashukuru Mungu kwamba tumekuwa na kipindi kizuri. Tunaendelea na ibada. Ni muda mzuri wa kumsifu Mungu, ni muda mzuri wa kumwabudu Mungu, ni muda mzuri Mungu kutuhudumia.
Lakini platform hii itakuwa inazungumza ukweli na maisha halisi ya ndoa.
Bwana asifiwe.
Yaani unazungumza ule ukweli uliopitia, niliwahi kufanya hivi na vile na vile, kama jinsi ambavyo tumemsikia Margaret ambaye Mungu amempa haya maono makubwa.
Na kama ambavyo mmesikia kwamba hii programu leo imezinduliwa, lakini itakuwa endelevu. Tunakusanyika kila siku ya Jumanne
Anasema kuna kipindi alikuwa yeye na mume wake, yani ni jeuri, anamdharau mume wake, hamheshimu mume wake, lakini Mungu alimfunza kwa miaka 5.
kuanzia saa 1 jioni. mpaka saa 2, 2:30 tunakuwa tumemaliza programu yetu. Karibuni sana.
Lakini kuna watu wapo kule nje wamepata changamoto ndogo kwenye ndoa, wanakimbilia kukimbia zile ndoa.
Na kuna vikaratasi vimepita, nafikiri vitakuwa vimewafikia wengine kuandika maoni vyovyote ambavyo una jambo ambalo unataka kushauri, lakini pia kama una swali ambalo ungependa wakati programu inaendelea tuweze kushirikiana.
Kwa hii platform ipo kuonesha kwamba ndoa ni sehemu salama, tunaweza tukaziishi ndoa zetu, lakini kwa kupata ushauri, semina mbalimbali na maombezi mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea hapa.
Amen. Lakini kipekee pia nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi wote ambao mmeweza kuacha muda wenu katika mambo mengine mkaweza kusema ngoja tufike katika siku hii ya uzinduzi.
Kwa hiyo mimi ni sehemu ya moderators, lakini pia ni sehemu ya kamati ya maandalizi ya hii Real Life Talk.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba hii Marriage Real Life Talk itakuwa ni kila Jumanne saa 1 kamili za usiku mpaka saa 2.
Ninaamini tumebarikiwa. Sidhani kama kuna ambaye anasema da, najuta nikapoteza muda wake.
Kila Jumanne saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili za usiku.
Kuna kitu ambacho tumeondoka nacho, na kama tulivyosikia hawa watumishi wa Mungu, wachungaji, tutakuwa nao
Okay, sawa.
Asanteni sana.
Jumanne.
Kwa kulingana na swali lako ni kwamba si lazima wale wenye ndoa tu. Kuna wale ambao wameshaachana kabisa, wengine wamesha divorce, wengine wamefile divorce. Ili mradi ni mwanandoa au alikuwa ni mwanandoa, tunamkaribisha katika platform hii. Hata yule ambaye amechumbiwa anakaribia kuingia kwenye harusi na tayari matangazo yameshatoka, pia tunamkaribisha.
Okay, asante. Hauna swali?
Asante sana.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya pekee ambayo amenipa Margaret kama ni beba maono kwa ajili ya maono haya ya Marriage Real Life Talk. Ni maono ambayo yametoka kwa Mungu, si kwamba mimi mwenyewe nimewaza nikaona kwamba hichi kitu kizuri kinafaa. Hapana. Nilikuwa ibadani ninaabudu na kumtukuza Mungu kama kawaida yangu siku zote. Ilikuwa siku ya tarehe 2 asubuhi, Disemba tarehe 2 Disemba 2021 mwaka jana. Akanisemesha kwa habari ya maono ya kuwa na hii. Na haikuwa jambo jepesi kwangu kufikiri kwamba ni kitu nachoweza kufanya, na nikaendelea kumsihi Mungu sana. Na baadaye akanipa na mwongozo kwamba tukutane hapa Mbezi Park na tarehe 18 alitaja mwenyewe na nini kifanyike. Kwa hiyo nikaona kwamba sio jambo jepesi. Kwa hiyo niliendelea kumtegemea Mungu na kumsihi Mungu sana anisaidie na kunipa watu sahihi wa kufanya nao kazi hii. Na ndio maana tumekuwa na wanakamati, ni watu ambao nimewafuata nikiwaomba kwamba nisaidieni tufanye kazi hii, nikashare nao maono, wakayaelewa, wakayapenda na wakaona kweli ni jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yangu, na wakasikia uhuru ndani kufanya kazi pamoja na mimi. Kwa hiyo tukaandaa kamati siku ya kwanza na tumekuwa na kama kamati mara 4 hivi mpaka tunakamilisha tukio hili. Na namshukuru Mungu kwamba leo imefika tarehe 18 na uzinduzi umefanyika kama ambavyo mmeshuhudia. Mimi nampa Mungu utukufu kwa sababu ni neema, kila mtu angeweza kufanya. Kwani ni mimi, sio kwamba ni bora sana. Yaani kama kura vile imemdondokea Mariamu na mimi imenidondokea miongoni mwa wengi, kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka kwa Mungu. Na namshukuru Mungu kwa hiyo heshima ambayo amenipa. Mimi nakuwa tu mnyenyekevu na kukubali Mungu aendelee kunitumia kile ambacho Mungu amekiona. Anaona ndoa nyingi zinapita kwenye mapito magumu, wengine wanaugulia ndani. Unajua kuna watu ambao wanapita lakini hawasemi. Lakini kupitia hii kuna namna ambavyo watasikiliza hata kwenye vyombo hivi vya media na watapata njia na mwongozo wa kutoka mahali ambapo ni pagumu wanapitia na kupata tena matumaini mapya kwa ajili ya ndoa. Kwa sababu kusudi la Mungu kwenye ndoa ni ili ziwe zina furaha na amani. Lakini ndoa nyingi hazina furaha ya kweli wala hazina amani ya kweli. Lakini kupitia chombo hiki kimekuja kama neema ya Mungu kutusaidia kupata maarifa na kutuweza kutusaidia tuweze kuishi kwa furaha na amani. Kwa sababu hii tumesema ni Real Marriage Life Talk. Kutakuwa na mazungumzo ya watu halisi ambao wanazungumzia maisha yao halisi na watakuwa wanaweza hata mahali walikopitia na Mungu akawasaidia walivyovuka, ili kuwasaidia wengine wanaopita katika mapito kama hayo hayo, alafu wanaona mbona hiki kitu naweza nikaachana. Lakini yeye hakuachana, akaendelea kukaa kwenye ndoa yake na akaendelea kuwa na furaha na amani.
Okay, sawa. Nataka kufahamu kitu kimoja. Umetumia njia gani kuwashawishi hawa watumishi kuja kuongea ukweli wa vitu ambao wamepitia nyuma? Ni nini ambacho labda wanafaidika au nini, au ni elimu tu?
Si kwamba nimetumia njia. Kitu cha kwanza ninajua haya maono yametoka kwa Mungu. Kwa kila kitu nimekuwa nikimwomba Mungu. Na kama timu tulikuwa tukiomba Mungu tupe watu ambao watakuwa tayari. Na kwa kuwa ni jambo ambalo limetoka kwa Mungu, Mungu mwenyewe anakuwa anaandaa watu. Kwa mfano, kama nyinyi ni wasomaji wa Biblia, mtakumbuka habari za Sauli na baba yake alivyomtuma aende akatafute mwana punda, punda amepotea. Akatumwa aende. Lakini ukija kufuatilia story, ilikuwa si kwenda kutafuta punda. Mungu alishamchagua Sauli kuwa mfalme na akamchukua mtumishi wakaongozana pamoja. Lakini mbele ya safari Mungu ameongea na Samuel kwa ajili ya kumpaka mafuta. Kwa maana yake Mungu alikuwa amemwandaa Samuel Kumpaka Sauli mafuta. Sasa hata hawa watumishi ambao watakuwa wanatumika hapa ni watu ambao Mungu anakuwa amewaandaa. Kwa hiyo unapokuta Mungu akiwa amemwandaa, unapomwendea ukasikia jina moyoni mwako ukamwendea, Mungu anakuwa ameweka utayari ndani yake. Kwa hiyo inakuwa kwake rahisi kupokea, maana ataona kwamba ni kitu cha Mungu. Yeah. Kwa hiyo sio kwamba ni ufundi au kwamba tunawalipa sana au kitu gani kwa ushawishi huo, hapana. Yaani ni mambo ya rohoni kabisa na tunamwomba Mungu na Mungu anayafanikisha.
Hao ni watumishi wa Mungu. Je, kuna watu wa kawaida labda na wale ambao wameachana kwamba waje waongee au msuluhishe matatizo?
Yeah, tukisikia ndani kufanya hivyo tunafanya kabisa, maana lengo ni marriage kupona. Yeah, kwa hiyo kuna watu ambao watakapokuwa tayari, kuna watu ambao watu wametoka kwenye ndoa kwa sababu ya hasira, lakini baada ya kuwa ametoka akiwa huko nje akaona kwamba alikosea kutoka, anaweza akaja na akatoa ushuhuda wake kwamba mimi nilitoka na sikupaswa kutoka, na nimeona kwamba ninalo neno la kumsaidia mtu mwingine anayetaka kutoka ili yeye asitoke. Yeah, hiyo inawezekana. Watu kama tunawakaribisha watu ambao ni single parent, hata pia kuna ambao ni wajane, kuna watu ambao hawapendi waume zao kwa sababu mbalimbali, lakini kwa vile wapo, lakini siku mwanaume ameondoka anaelewa umuhimu wa mwanaume. Kwa hiyo kama wajane ambao wako tayari pia kutoa shuhuda zao tunawakaribisha. Yeah, ili mradi tu ni taarifa za kweli.
Asante sana.
Pengine focus ya hiki kipindi nikaribishe na watu, maana wengi wanaweza kufikiria kwamba imekaa kitaasisi ya kidini, labda kuna Muislamu ataka kuja kufuatilia mambo kadhaa kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano kama hivi. Je, mnaalika pia watu wenye imani tofauti labda?
Labda niseme tu, nisijibu kwa haraka kwa sababu kila kitu napata maelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa sababu mambo ya Mungu hayachunguziki sana. Mimi ni msomaji wa Biblia. Kuna mahali nimesoma, sikumbuki ni kitabu gani, lakini nafikiri wengine watakuwa wanajua. Mungu anamwagiza Hosea, nenda ukamuoe mke wa uzinzi, uzae watoto wa uzinzi. Kwa hiyo nikisema kwamba ninafungamana sio sawa, lakini jambo ni jambo hili la dini pasee. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa na imani nyingine, lakini Mungu anataka kumpitisha huku ili apate kitu kitakachomsaidia. Kwa Mungu akisema na sisi, mimi sina shida juu ya hilo kabisa.